Ni siku nzuri leo, karibu sana. Ni Jumaa tulivu kabisa, ni wasaa mzuri wa kuweza kufahamu habari ambazo hii leo zimepewa kipaumbele na magazeti yetu, gazeti la Daily News, kadhalika gazeti la HabariLeo, gwiji la habari Tanzania. Nitakusomea vichwa vya habari kwenye ukurasa wa mbele pamoja na ukurasa wa michezo. Nianze na gazeti la Daily News. Habari kubwa leo ni ya miaka 4 ya JPM, uwekezaji wafikia trilioni 36.3. Habari kubwa mpamba gazeti hili la Daily News. Lakini pia ka kitabu cha Mkapa chavunja rekodi, ndo habari nyingine hiyo ya pili hii leo gazeti hili la Daily News. Ipo pia ya waziri mkuu asema uchaguzi utakuwa wa haki na amani, lakini pia uwezo wa umeme wa sola kufikia megawatt 1000. Ni kwenye ukurasa wa mbele vichwa vya habari hii leo gazeti la Daily News. Upande wa michezo, Stars kamili kuivaa Guinea, lakini pia Kili Marathon 2020 yashika hatamu na chama cha cricket chatoa vipaumbele vyake. Ni kwenye ukurasa wa michezo gazeti la Daily News. Upande wa ukurasa wa mbele gazeti la HabariLeo, Majaliwa apigilia msumari aonya. Lakini pia walimu 16,000 msingi sekondari kuajiliwa na kitabu cha Mkapa cha adimika ndani ya saa 12 pekee. Kwenye ukurasa wa mbele gazeti la HabariLeo. Lakini pia mbunge aliyedai wahudumu ATCL hawana mvuto aomba radhi. Na habari nyingine kwenye gazeti hili hii leo, gazeti la HabariLeo, gwiji la habari Tanzania, inahusiana na wabunge wa Kenya wamfagilia Rais Magufuli. Kwenye ukurasa wa mbele gazeti la HabariLeo lina taarifa hiyo pia. Upande wa michezo, Taifa Stars kazi moja leo, lakini pia Kili Queens yapania kuweka historia na Basata yamfungia Rosalie kwenye ukurasa wa michezo gazeti la HabariLeo, gwiji la habari Tanzania. Asante sana na uwe na siku njema.